Familia moja katika kaunti ya Kisii inakabiliana na hali ya huzuni baada ya binti yao Celine Nyangweso mwenye umri wa miaka 20 ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa mwisho katika chuo anuwai cha Kisii kufariki siku ya Ijumaa iliyopita. Binti huyo alianguka kwenye shimo la choo katika makazi ya mpenziwe mtaa wa Mwembe. Taarifa hii inaandaliwa na Ashley Atieno na kutiwa sauti na Frida Okachi.
Marehemu alikuwa amesalia na miezi kadhaa tu kumaliza masomo yake. Alikuwa na matumaini ya kufanikiwa siku za usoni. Hata hivyo, mwanga huo ulizimwa haraka sana wakati choo alichokuwa amesimama kilipoporomoka. Mpenzi wake, katika jaribio la kutokata tamaa ya kumwokoa, alijitosa kwenye jengo lililoporomoka, lakini alizidiwa haraka na hatari na uvundo uliooza mle ndani. Eneo bunge la Bomachoge Borabu, ambapo familia marehemu na wanajamii walikuwa na huzuni, walibubujikwa na machozi, mamake akibainisha kuwa mwanawe alitazamiwa kuhitimu Machi mwaka huu, tukio ambalo sasa halitatimia.
Nilikimbia na miguu mpaka Kenyenya na mzee akanifuata kutoka nyuma. Tukifika Kenyenya kuna pesa. Tukaomba wenzangu huko Kenyenya. Wakatupatia gari, wakaweka mafuta. Wakatuambia enda basi. Tukaenda na brother yangu alikuwa anaendesha. Tukifika huko nikapata magari yako kwa barabara, mtoto wangu hakuwa choo.
Akaniambia, baba, mwezi wa tatu nitatoka kwa shule. Ukuje unistahilishi kutoka kwa shule.
Kamanda wa polisi kaunti ya Kisii Charles Kases alithibitisha kisa hicho na kusema uchunguzi umeanzishwa. Vitengo vya kukabiliana na maafa pamoja na polisi walifika kwenye eneo la tukio na kutoa mwili wa marehemu na kuupeleka katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya mafunzo na rufaa ya Kisii.